Nafikiri mnaweza kuona swali la mdau linauliza kwamba mimi sijapata mimba tena tangu nitolewe uvimbe huo, inamaanisha nini? Kuna topic ambayo nimezungumzia kuhusu masuala ya uvimbe kwenye mfuko wa uzazi, lakini sasa anazungumzia yeye baada ya kutolewa uvimbe huu ambao ni myoma au uterine fibroid ameshindwa kupata ujauzito. Sasa kuna jambo ambalo ni vyema sana kuweza kujua. Unapotoa uvimbe huu inawezekana ukapata mimba, lakini pia inawezekana usipate mimba, kwa sababu unapotolewa uvimbe huu pia kuna changamoto ambazo zinaweza zikajitokeza, tunaziita adhesions, au unaweza kujikuta ingawa umetolewa zile fibroids, bado unaweza kujikuta kwamba mirija yako bado ikawa ina changamoto kama mirija ilikuwa ina changamoto kabla ya hapo. Kitu cha kuzingatia ni kwamba utakapokuwa umeshatolewa hizi fibroid, mfano kama ulipewa muda wa kuangaliwa miezi 6, baada ya hapo ukaambiwa kwamba unaweza kupata ujauzito, basi hakikisha kwamba unafanya mpango wa kuangalia tena mirija kuweza kuona kama mirija yako iko sawa. Kama mirija iko sawa, inamaanisha unaweza kuanza tiba nyingine ambazo zitakuwezesha wewe na mme wako au partner wako kuweza kupata ujauzito. Lakini usikae tu bila kuangalia mirija, kwa sababu huwezi jua baada ya kufanyiwa ile operation nini kimetokea ambacho kinaweza pia kupelekea wewe kushindwa kupata ujauzito. Hivyo basi, kikubwa cha msingi, fanya kipimo cha mirija. Baada ya hapo, najua kuna jambo ambalo linaweza kuonekana likaweza kutatuliwa. Kama kuna swali jingine, tafadhali msisite kuuliza maswali na endelea kutufuatilia ili kuhakikisha kwamba hukosi updates zetu. Cheers.